Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Karibuni ndugu zangu katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu. Leo tunaadhimisha Dominika ya tatu mwaka A, mwaka wa Kanisa. Tumefika hapa kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametujalia kwa kipindi cha juma zima. Kama binadamu inawezekana kuna mahali fulani tulifurahi, kuna mahali fulani pia inawezekana tulihuzunika, lakini hayo yote basi tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye anayefahamu kwa nini yametutokea. Lakini vile vile tuko hapa kwa ajili ya kuomba neema na baraka ili Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tunapoanza juma jipya, majukumu yetu, mipango yetu iweze kufanikiwa. Jumapili ya leo tunaalikwa kuweza kuwa wafuasi kamili na wema wa Yesu Kristo. Kama tutakavyosikia katika Injili, Yesu anaanza kazi ya kuhubiri na anahubiri katika hali fulani ngumu kidogo, binamu yake Yohane Mbatizaji akiwa amekamatwa, lakini Yesu anasonga mbele katika kazi ya uinjilishaji. Lakini vile vile tutasikia Yesu akiwachagua wanafunzi wanne wa kwanza. Ni wito mimi na wewe tunaitwa pia kumtumikia Kristo. Kristo anatazama mioyo yetu na anatutaka tu tuwe tayari kumtumikia, hata kama tu wa dhambi kiasi gani, yeye bado anatuita ili kuweza kutufanya tuwe watu safi na tuweze kuihubiri Injili. Jumapili ya leo kwa namna ya pekee, sisi wamisionari wa Konsolata, mimi pamoja na masista, tuko katika parokia hii kwa sababu siku si nyingi, yani Jumatatu ijayo tarehe 30, ndugu zetu masista wa shirika la Konsolata wataadhimisha miaka 100 tangia masista wa Konsolata walipofika katika nchi yetu ya Tanzania. Na parokia hii ya Bihawana kwa namna ya pekee, tarehe hii ya leo miaka 100 iliyopita masista wa Konsolata walifika hapa. Ndiyo maana na sisi basi leo tuko hapa. Tunawashukuru masista hao wa kwanza kwa kuweza kuitikia sauti ya Kristo na kuweza kuleta Injili pia katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa namna pekee kuweza kukanyaga ardhi ya Bihawana kama vile Baadaye tutakapomsikia sister atakavyotushirikisha, atakavyotueleza historia nzima jinsi ilivyokuwa. Ndugu zangu, sisi ni binadamu dhaifu, hivyo tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uelekeze mwenendo wetu kadiri ya mapenzi yako, ili kwa jina la Mwanao mpendwa tustahili kujaa matendo mema, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Isaya sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 4. Bwana aliingia nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho amefanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Wameliongeza taifa, wamezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake aliyemwonea kama siku ya Midiani. Neno la Bwana.
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mmoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mkihitimu katika njia moja na kauli moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 4 aya 12 hadi ya 23. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lilonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliyaona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa nyarufe baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Neno la Bwana. Mbili, ninamkaribisha Sista huyo wa Konsolata kwa ajili ya kutueleza namna wamefanya utume wao katika parokia yetu, katika jimbo la Dodoma na katika taifa letu la Tanzania. Sista, karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi ni mimi nimeitwa Sister, naitwa Sister Lucy, misionari wa Konsolata. Nimetokea Kenya, lakini kwa wakati huu nafanya utume wangu kule Manda, parokia Maria Bikira Konsolata. Na katika utume wetu sisi wa Konsolata, nitaanza tu kifupi kuelezea jinsi ambavyo tuliweza kufika hapa Tanzania. Sisi ni wamisionari ambao tumezaliwa kule Italia, Torino, na mwanzilishi wetu anaitwa Yosefu Allamano, ambapo aliweza kuunda ama kuanzisha mashirika mawili ya kike na ya kiume. Na kwanza alitangulia na shirika la kiume ambapo aliweza kuanzisha mwaka 1901, na sisi tukazaliwa mwaka wa 1910. Basi kwa ajili ya mahitaji ya utume, sisi mapadri wakaomba baba wetu Allamano aweze kuwatumia masista wetu waweze kufanya utume nao hapa Tanzania. Basi hawakuweza kufika moja kwa moja hapa Tanzania, waliweza kupita kule Kenya ambapo waliingia kule Mombasa. Na walipofika kule ilikuwa safari ambayo ilianza tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1022, ambapo walitembea kwa maji mpaka wakafika kule Mombasa. Na walipofika Mombasa, basi safari haikuwa imeisha. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa kwanza Mwaka 1923, ambapo walifika kule wakapokelewa vizuri, lakini bado nia yao ilikuwa ifike Tanzania kwa sababu hapa ndio utume wao walikuwa wamepangiwa. Na tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1923 walifika Dar es Salaam, ambapo walipokelewa pale St. Joseph Cathedral, na waliweza kukaa hapo kwa siku 5, ambapo walipokaa pale waliweza kupumzika tu kidogo ili waweze kupata nguvu za kuweza kuendelea, kwa sababu safari ilikuwa ngumu ya kutembea na meli siku hizo zote, waliweza kupumzika hapo. Basi tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 1923 kwa kutumia gari la moshi waliweza kufika Dodoma, ambapo sasa ni jimbo letu. Ndio maana Jumapili iliyopita tuliweza kuadhimisha misa kwa ajili ya kumshukuru Mungu pale railway station, ambapo safari yao kwa mara ya kwanza walipofika jimbo letu la Dodoma waliweza kushukia hapo. Na waliposhuka hapo sasa target yao ilikuwa kwenda mpaka wapi? Tosamaganga. Na wakaanza safari yao kwa miguu mpaka wakafika hapa Bihawana. Kwa hiyo hapa Bihawana waliweza kufika tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 1923. Na ndio maana tuko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mapokezi yenu. Mliweza kuwapokea vizuri. Sidhani kuna mmoja wetu aliyekuwa hapa, lakini bibi zetu ambao walikuwa hapa waliweza kuwapokea vizuri na wakajisikia wakiwa nyumbani. Na ndio maana sisi tukasema ya kuwa hatuwezi tukasahau Bihawana kwa sababu mapokezi ambao mliweza kuwapokea au masista wetu. Na kwa kupitia hawa masista wetu walianza kufanya kazi zao ambazo ziliwaleta hapa, kazi za kuwafariji watu. Kwa hiyo katika parokia hii yenu kwa kweli mna bahati kubwa, kwa kuwa hawa masista wetu waliweza kukaa hapa, waliweza kukaa siku nyingi kidogo, wakaweza kukaa na nyinyi, wakaweza kuandika katika historia zao, tuliweza kupekua katika vitabu vyao jinsi ambavyo walijisikia. Walipofika hapa walijisikia ni kama wamefika mahali ambapo wametumwa. Kwa hiyo pokeeni shukrani zetu kama wamisionari wa Konsolata. Lile ambalo tungewapa tu ni sala zetu, tuambie ya kuwa tunawakumbuka, tuko pamoja nanyi na huwa tunawaombea katika utume wenu. Najua sio wengi walikuwa wanajua kuhusu wamisionari wa Konsolata, tupo bado tunaendelea. Basi kwa kupitia hapo wakaendelea, kwa sababu safari haikuwa imefika mwisho, kwa miguu tena wakaanza safari yao mpaka Tosamaganga. Sijui kama tunafahamu Tosamaganga iko wapi? Iliko Iringa. Ni parefu ama ni pafupi? Ni parefu. Na kwa moyo wao waliweza kutembea moja kwa moja mpaka wakafika kule. Na tukikumbuka ya kuwa walikuwa hawajui mpaka lugha, hawakuwa wanafahamu Kiswahili, hawakuwa wamezoea vyakula vyetu, lakini waliweza kwa kutembea. Kwa sababu gani? Ya upendo waliokuwa nao. Kwa sababu shirika letu tunaitwa Wakonsolata. Maana yake ni nini? Maana yake ni mfariji. Kwa hiyo sisi mahali ambapo tunapita tunaacha faraja. Na hata hapa nahisi tumeacha faraja moja, ambapo hata hapa sijui miaka itakayofika tutapata mmoja wetu wa kuweza kuendeleza ile kazi masista wetu waliofanya. Kwa sababu sasa tuna miaka 100. Miaka 100 sio michache, ni miaka mingi ambapo imani iliweza kufika wapi? Hapa. Basi kufika Tosamaganga walifika tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 1923. Basi siku hii tutaadhimisha jubilei ya miaka 100 ya utume wetu hapa Tanzania. Na hii jubilei yetu itakuwa ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya hao masista ambao walijikakamua pamoja na mapadri wakaja hapa Tanzania Kuwa umoja wetu na kufanya utume wao. Kwa hiyo tunawalika wote ambao mko hapa, ambao wako nyumbani, siku hiyo muweze kuadhimisha hiyo misa pamoja nasi, kwa sababu ni misa ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya miaka 100 ambayo waliweza kufanya utume wao. Na katika miaka hii tunaona mafanikio, kwa sababu kuna mafanikio ambayo tunapata kwa kupitia miaka ambayo wametembea. Katika miaka hii mafanikio ya kwanza tunaona ni kuwalea watu katika imani, kwa sababu ni wito wetu wa kwanza. Mahali ambapo tuendapo sisi tunahakikisha ya kuwa jamii ambayo tunaishi nayo wameelimika, kwa sababu elimu itawasaidia watu kusimama imara katika maisha yao. Na wale masista ambao waliweza kupokea elimu kwa kupitia masista wetu, wengi wamekuwa watu wakubwa katika hata serikali yetu ya Tanzania. Wengi wamekuwa wakubwa, wameweza kuchukua na kuendeleza ile kazi ambayo walifanyiwa. Waliweza kufarijiwa nao wanafariji wengine, ambayo ndiyo nia yetu. Na mmoja ni huyo mama ambaye yuko hapa Dodoma, mtoto wake yuko hapa Dodoma, lakini yeye anaishi kule Moshi. Huyo mama ni mmoja wa mafanikio yetu, ambapo aliletwa akiwa kitoto kichanga, mtoto kachanga, akaletwa kule, hakuwa na wazazi, lakini masista wetu waliweza kumlea pamoja na wengine, hakuwa peke yake, akaenda shule na baadaye amekuwa mama wa maarifa makubwa, mama mkubwa sana hapa Tanzania, na pia ameweza kujenga mashule mengi ambapo tunategemea kuwa anasaidia wale ambao hawajiwezi, kwa sababu hiyo ndio nia yetu, ambapo tunaitwa kwenda kuwafariji, tunaitwa kwenda kuingia katika mazingira ya watu wengine. Na mengine tumepata miito pia huku Tanzania, tuna miito ya Konsolata, tuna miito ya shirika nyingi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hayo mafanikio. Hatuwezi tukakosa kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo tumepata. Na lingine ambalo tumepata katika kama mafanikio pia ni kukubalika, kwa sababu tunaweza tukaenda mahali na tuweze tukose kukubalika. Kwa hiyo sisi tumekubalika hapa Tanzania na mnatuchukulia kama wenzenu. Kwa hiyo ndio maana sasa leo tumekuja hapa kuambia kuwa tunawadhamini sana, kuambia kuwa mjivunie kuwa damu ya Konsolata ilifika hapa, kwa sababu masista wetu walipita hapa na pia wamezikwa kule Tosamaganga. Kwa hiyo hilo ndio ujumbe wetu ambao tulikuwa tunawaletea siku ya leo. Tuna furaha kubwa ya kuwa pamoja nanyi. Tumsifu Yesu Kristu.
Tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja
Ufalme wa Mungu alituhakikishia kwamba tutaingia katika ufalme huo kadiri tunavyomwongokea yeye kwa kutubu.
Ndugu zetu, dada zetu, masista wa shirika la Konsolata wanapofanya jubilei ya miaka 100, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, waendelee kufanya utume wao vyema na waendelee kuitunza vyema karama ya shirika. E Mungu Baba, ulikamilisha mpango wa wokovu kwa tangazo la ufalme wako. Uyapokee maombi yetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, upende kuvipokea kwa wema vipaji vyetu, tunakuomba uvitakase, uvifanye viwe kwetu chemchemi ya wokovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na kitendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako mkuu, kuwasaidia kwa umungu wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya, tusidhulike na kufa kwenyewe, na kuwaokoa waliopotea kutoka kule walikopotelea, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahia daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote ulimwenguni, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani naacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo Mungu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa kuipokea neema iletayo uzima
Wa kimisionari. Kwanza kabisa, waumini wenzangu, kwa niaba ya parokia ya Bihawana, tuna furaha ya pekee kwa siku ya leo kwa kuweza kupata ugeni masista wa Konsolata waliofika hapa parokia ya Bihawana. Mimi naomba tuwapigie makofi na vigelegele. Ni neema ya pekee. Leo tumepata mambo mazuri ambayo wengine tulikuwa hatujazaliwa, wengi wetu hapa hakuna aliyekuwepo na imani, lakini pia kufahamu Konsolata maana yake ni furaha, ndio leo mimi nimefahamu. Lakini pia basi nimejifunza kufika masista wa Konsolata mahala hapa inamaanisha kabisa wanabihawana tuliwekewa furaha. Ndio maana wanabihawana kila siku furaha imejaa moyoni. Tujishangilie wanabihawana. Basi kwa nafasi hii niombe basi masista wote wa Konsolata wote, lakini pia mliongana nao mfike mahala hapa wanabihawana waone, kila mmoja aseme jina lake, ili basi tuwe na kumbukumbu iliyo nzuri. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Baba Paroko, tusamehe tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina ninaitwa Sister Agnes Maholo, mzaliwa wa jimbo la Njombe, misionari wa Konsolata. Nafanya kazi katika nchi ya Djibouti. Kama mlivyosikia, kusudi tukakamilishe umisionari wetu, misionari lazima atoke nje ya mipaka. Wamisionari wetu walitoka Italia, waliingia Tanzania. Mimi ni misionari Tanzania, nimeenda kuinjilisha nje. Katika nchi ya Djibouti ni nchi ya Kiislamu, tamaduni tofauti, hakuna Ukristo, kila kitu ni tofauti na Tanzania. Kwa hiyo ni vile vile kama wamisionari wetu wa kwanza walivyokuja hapa Tanzania, walikuta mazingira mageni, utamaduni tofauti, chakula ambacho hawakuzoea, lakini basi waliweza kuishi na sisi na walitupenda. Vile vile hata sisi tunavyotumwa kwenda nje, tunatumwa kwenda kupeleka ujumbe kama wamisionari wetu walivyotufundisha na walivyotuachia karne kwa wakati, nyakati zote, vile ambavyo tumeweza kujifunza kutoka kwao. Bila kupoteza muda, tunawakaribisha sana kwenye sherehe yetu ya Jubilei Iringa itakayofanyika katika kanisa kuu Kihesa. Siku hiyo mimi nitakuwa nafunga pia nadhiri za daima na sista mwenzangu, ikiwa kama ni sehemu ya matunda ya uinjilishaji wa misionari wa Konsolata, masista wetu hapa Tanzania. Nyinyi ni matunda yetu na watu wengi sana ni matunda ya Konsolata. Nisingepoteza muda kwa sababu tupo wengi, nimwachie nafasi mwingine. Asanteni sana na karibuni sana Iringa.
Mimi kwa majina naitwa Sister Esther Mwani, mzaliwa Njombe Mtwango, mlelewa Makambako, Iringa, nafanyia kazi Kenya. Kenya ni East Africa. Kwa hivyo hatuko tofauti sana, tuko karibu kila kitu pamoja, isipokuwa kama wanavyosema wadogo zangu, niwaambie kwamba mimi ndio wa kwanza wa kulelewa East Africa. Kwa hivyo namshukuru Mungu, mtaniombea niendelee nifike mpaka mwisho, kwa sababu kama mnavyoniona sio kijana, muda wangu umepita.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa majina naitwa Sister Teresa Wino, mzaliwa wa Kenya, misionari wa Konsolata. Kwa sasa nafanya kazi katika jimbo la Dodoma, mahali penye naitwa Manda. Tunaendelea kufanya kazi ambazo si masista wetu wa kwanza waliacha, na tunafanya utume mbalimbali ndio tunafanya. Na siku ya leo tumejiunga na nyinyi Kumshukuru Mungu hasa masisters wetu wa kwanza au wasista walifika hapa Tanzania. Sasa karibuni sana, siku ya 30 ndio tutakuwa jubilei yetu. Mungu awabariki.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Maulina Msigala, nimetokea Iringa, jimbo kuu la Iringa, parokia ya Kilolo. Nimefurahi sana kushiriki misa pamoja nanyi, japo ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo nimefurahi sana. Ila mimi ni mlelewa wa misionari wa Konsolata, nipo hatua ya postulanti naweza kusema. Kwa hiyo nilitamani niweze kuwapata wadogo zangu, Bihawana nitawapata, basi mtafuatana nami siku ya leo. Asanteni sana na shukuruni. Naweza kusema basi karibuni kwenye jubilei yetu ya miaka 100 tarehe 30 huko Iringa. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi siko nimejua siri ya vile mnatabasamu. Najua nilipoingia pale niliona tu nyuso zinatabasamu. Kwa hiyo mama ameweza kusema ni furaha ambayo nimepokea. Basi na mimi naitwa Sister Lucy kama nilivyosema, Muthoni Tuku, nimezaliwa kule Kenya na sasa nimetumwa hapa kule Manda. Karibuni hata Manda, mnapafahamu? Sisi jirani zenu, msitutupe. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba mlioadhimisha misa na wote mliopo, viongozi wa parokia wote na Wakristo wote, tunawashukuru sana kwa kutukaribisha. Tumejisikia nyumbani. Tumetoka saa 9:30 za usiku kutoka Iringa ili tuwahi tufike hapa, lakini tunafika tukakuta masomo ndio yanasoma. Kwa hiyo basi tunafurahi kuwa pamoja nanyi. Basi kama kwa majina naitwa Sister Salesia Mgaya, ni sister wa Konsolata kutoka jimbo la Njombe. Kwa miaka 20 nimefanya kazi huko Kenya. 2019 nikarudi hapa Tanzania kufanya kazi tena hapa. Basi tunaendelea kushukuru. Ningeweza kusema kama mwenzangu aliyeeleza wakati wa mahubiri, basi mimi namalizia changamoto. Yameeleza mafanikio. Basi sisi wa masista wa misionari wa Konsolata, baada ya miaka 100 tunajaribu kuangalia miaka 100 mbele, tuna wasiwasi. Safari yetu ya kuongea parokia mbalimbali, tumeenda Mwanza, Sumbawanga, Dar es Salaam huko wanaongea Morogoro, tumeenda mpaka Njombe, Iringa, tumezunguka parokia zote 40 na kitu karibu na Vigango. Ujumbe wetu ni mmoja tu, kwamba tumefurahi haya mabadiliko na maendeleo yote yanayoendelea kama wamisionari walivyokusudia. Walikuja wakatukuta tunaweka tu vitu hapa mbele, hatukuwa na viwanda. Leo tuna textile style tunazotaka za viwanda za kuvaa. Tunaambiwa hapa Bihawana masista walipofika hakukuwa na viti, masanduku yao waliobebea vitu na walibeba vitambaa vyeupe vinaitwa mwenda mpala, ni kama cream cream, sio nyeupe. Ndio waliambiwa mapadi, waliwaambia huko watu hawavai nguo na hawana nguo. Ndio masista walikuja wamebeba mizigo ya nguo. Ndio maana tulikuwa pale kwenye treni tushuhudie waliposhuka na yote na walipotembea kwa miguu, na leo tumekuja tena hapa. Wakasema yale masanduku ndio walikuwa wanayakalia. Masanduku yale yalijaa vitambaa vya mwenda mpala, ndio baadaye wameanza kuzikia watu. Hivyo hivyo vitambaa walipofika ndio mita moja wanakata, wanafunga hapa wasichana, ndio wanajisikia wasomi kweli, wanakaa utawani kwa masista. Haya, wavulana nao mita moja wanafunga rubega hivi, ndio wanatembea bwana, wanaringa wasomi, kwa sababu wamevaa kutoka misituni, tulikuwa hatuna viwanda. Basi sasa si tunajiuliza, baada ya miaka 100 tunaona tumerudi tena nyuma miaka 100, tunaanza kutembea tena uchi. Hawa kaka zetu wanaotembea na suruali ziko chini hapa, kila wakati ni kupandisha. Kuna funguo ya gari, funguo ya pikipiki, ya bajaji, lakini bado inashika suruali. Tuna wasiwasi tukiwa kwenye maadili, tunajua baada ya miaka 10 ijayo, hata 5 ijayo, kama suruali sasa iko hapa, wataishusha tu na wanaenda. Ndio wasiwasi Akina mama tulio nao baada ya miaka 100. Injili tumehubiri ni sawa. Haya, akina mama wenyewe tuko bado kwenye mmomonyoko wa maadili. Akina mama wenyewe kama ni gauni ile ndefu ilikuwa inavaliwa siku ya harusi. Siku hizi wasichana ndio wanavaa kila siku, wanashikilia gauni, matope na vumbi. Tunauliza kazi wanafanya saa ngapi? Wasichana hawa na akina mama hawa kucha mpaka huku ndefu. Tunauliza mikono hii inakutana na makalio ya mtoto katika malezi. Huo mmomonyoko tulionao huko kwenye magari tukitembea tukutane na makalio. Ni nani kati yenu anasema halo, mbona suruali inaanguka? Tutaongea na watoto baadaye, na hawa seminari nao tutaongea nao, ndio mapadri wetu wa kesho. Sasa kwa watoto nikipita mahali popote na tunawaambia watoto, si mnaona hizo suruali ziko humu? Anasema ndio. Tunawaambia wazi, ukiona baba au kijana amevaa suruali ya aina hiyo, mwambie tafadhali baba, naona kama suruali inaanguka. Kama ni kijana waambie samahani kaka, naona kama suruali inaanguka. Au watoto ndio ujumbe, ni sauti ya miaka 100 ijayo. Tukiongea upendo tunasema upendo umebadilishwa, ule wa Kristo, ule wa mishonari walioleta upendo wa Kristo, si tumeubadilisha, tumeuweka ule wa nipe nikupe. Watu wa Bihawana ni wema sana, wakarimu sana, ninyi hamko huko. Mahali pengine tunaona kwenye msiba katibu anakaa na daftari. Mama Yohana ameleta ukuni, Mama Yohana ameleta kakapu ka kilo moja kaunga, sijui ni karanga, sijui ni nini. Ndio wanaandika kwenye daftari. Ninyi hapana, ninyi wakarimu sana, ni wema wa original. Basi kwingine tulikopita, huo ukarimu wa nipe nikupe. Utasoma ile daftari, Baba Filipo alinipatia 1000, alinichangia kwenye msiba, na mimi kwenye msiba wake nitaenda na 1000. Si alitoa 1000, naenda na 1000. Basi ndio wamishonari tunavyojiuliza, tunasema hapana, huko tunakoenda siko. Maadili yamebadilika, vituko wanavyotendea mapadri, tuseme tunavyolitendea kanisa. Na ni nani wanaotendea vituko kanisa? Si ni sisi wenyewe? Mahali pengine wanaenda wanafunga mlango wa ofisi, wanafunga nyumba ya padri, wanabadilisha kitasa, padri amesafiri, hawamtaki. Je, huyu alizaliwa wapi? Kwa sababu sio wenu, hamna uchungu nao. Sihitaji kuuliza mna padri wangapi parokia hii, o kigango, o familia yenu, au ukoo wenu na mapadi na masista wangapi. Kwa sasa siwajui, sihitaji hayo, lakini ninyi mnajua. Hao tunaotendea vituko hivi, kwa sababu tuna uchungu nao, sio wetu. Tunaweza kufanya tunavyotaka. Akina baba hapa WAWATA, kuna WAWATA, kuna UWATA. Nyumba zetu zote, nyumba za roho zimeandikwa umbwa mkali, kuna geti la chuma. Mungu usiingie kwenye familia yangu na moyo wangu, nenda kaite kule mapadri na masista, sio kwenye familia yangu. Ndio kazi hiyo tunawaachia kina mama na kina baba ndani ya kanisa, tuyaangalie mito tunaihitaji. Labda ninyi hapa mmesali na mapadri wawili, sio mmoja ni mseminari au ni nani, mmesali mapadri wawili. Kwingine wanakaa miezi 6 hawajamwona padri. Ndio tumesema sasa wamisionari tumesema tumetoa, sasa ni wakati wetu wa kutoa. Tumepewa bure, Yesu anasema ndio tutoe. Tumeona habari za ushirikina, kuna mambo mengi haya, mguu mmoja ndani ya kanisa, mguu mmoja ndani ya nje, wizi ndani ya kanisa. Sasa jamani, haya maadili ni ya aina gani? Ndio hizi tumependa tuje leo hapa Bihawana. Wale masista wetu waliopita tunasema ni sehemu ya Tanzania Bihawana mlioonja huo upendo, basi tupokee na tujichunguze haya maadili. Mengi tungeweza kuongea, muda hauturuhusu. Yote tuliyoongea ambayo tungeongea mengi zaidi tumeweka kwenye maandishi. Parokia zote vigango tulivyopita tumetoa. Kwa hiyo hii atapewa baba paroko, ni summary ya mafanikio tuliyoyapitia wamisionari na changamoto tunazoziona, tahadhari tunazozitoa kwa future. Basi tunaomba mwakilishi wa baba paroko atupatie. Kwa sababu mapadri au paroko wana mambo mengi, tukimpatia bahasha hivyo ataiona atakapohama ndo ataikuta. Na sisi tumeamua ni kazi zifanyiwe. Naomba kiongozi wa baraza la walei afike achukue, ndo mtasoma haya myachunguze. Tumeongea kifupi sana, mnaweza kufotokopi kwenye vigango vyenu mkayasoma kwenye jumuiya, mkasema masista waliogusagusa wangetaka kusema nini. Je, parokia yetu, vigango vyetu, jumuiya zetu, familia zetu, hayapo haya? Kama hayapo nimesema hongera sana. Kama yapo tuwafanyie kazi. Samahani wanakwaya sijaongea nanyi, hongera sana, lakini siongee na wanakwaya wa Bihawana.
Kwaya nyingine, hawa ni wahubiri wanatupigia kelele misa nzima, masakramenti siyo yao, ndoa siyo yao, ekaristi siyo yao, kitubio siyo chao. Na tunaambia mbona hapa mnatupigia kelele, simkae nje tu. Siongee na hawa Wabihawana, Wabihawana mko safi kabisa. Sikuhitaji kuwachunguza walivyoanza kupokea, sio kazi yangu, sio askari. Nimesema naongea hizo parokia nyingine Tanzania tulipopita. Ninyi mko sawa. Kama sio sawa, basi hivyo vigango vingine na parokia nyingine za Dodoma, pengine siku moja wafanye tu harusi ya wote kwa pamoja, hata bila kasoda, bila kamaji, sakramenti ya ndoa ifanyike. Ndio haya maisha ya Kikristo tuyaishi kikweli kweli, kimizizi. Ninyi mkiwaonea huruma mnaweza kuwachangia soda. Wao wafanye harusi yao sakramenti tu bila hata senti moja. Cha maana wapokee sakramenti. Basi wengine wameulizia habari za mito, nitaacha labda kwa katekista. Hapa tuna vipeperushi vyetu vya wavulana na wasichana, yani wanaotaka kuwa mapadri. Ni familia, shirika letu kuna mapadri na masista, na sasa hivi tuna walei wanajiita walei wa misionari wa Konsolata. Hata kama ni wazazi unaweza kusoma. Tunafanyia kazi, tuko Ulaya, tuko Amerika na tumeingia Asia. Tuko mabara karibu yote Afrika tumeshaingia, ndio tuko tunakofanya kazi huko. Kwa hiyo tutaacha vipeperushi vichache hapa, pengine vikae kwenye ofisi ya katekista. Mzazi ukitaka kusoma ujue habari za Wakonsolata chukua. Ukiona ukoo wenu, familia yenu, parokia yenu umeweka umbwa wakali na sijui umelinda na Wamasai wanalinda na milango na nyumba ya mioyo yenu juu ya mito, basi naomba dada uchukue, utaweka kwa mwenyekiti, kwa katibu. Na pale nje tumeleta vitenge ambayo ni uniform ya kitaifa hiyo miaka 100 juu ya faraja tulizotoa kwa watu. Ukivaa mtu akasoma hayo maandishi tayari umeshamhubiria, umehubiria watu wengi. Kwenye basi umepanda wewe mmoja peke yako, waliosoma ni wengi ambao wameshahubiriwa. Kwa hiyo ndio ujumbe, ni sehemu mojawapo ya kutuchangia nauli, mafuta tuliyokuja nayo. Hata ukinunua karozari tayari umetuchangia, kana kwamba tunakoenda wageni watakao kuja, basi na wewe utakuwa umewanywesha maji walau kachupa kamoja. Tupo hapa mpaka misa zote za watoto wa seminari tutakuwa nao na watoto tutakuwa tuna ujumbe kwa kila mmoja. Asanteni sana, tunashukuru kwa kutukaribisha. Asante.
Mimi napenda kusema tu masista wa Konsolata hapa Bihawana ni nyumbani, karibuni tena na tena, mjisikie mko nyumbani. Lakini pia kwa ukaribisho huo wa Iringa, nina imani kabisa uwakilishi utakuwepo, angalau watu wawili watatu watafika Iringa kwenda kushirikiana nanyi kuwakilisha parokia ya Bihawana. Mmeonyesha upendo, mmeonyesha undugu wa karibu, lakini sisi kanisa Katoliki ni familia moja. Kwa hiyo nina imani kubwa uwakilishi tarehe 30 utafanyika. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae, wale tulioko huku na wengine ambao mko nyumbani, taratibu utakuwepo. Iringa ni karibu hapa, Kosta mkiondoka saa 9 mmeshasali na mnarudi Bihawana. Tunaweza hatuwezi? Basi tujiandae kwa moyo, tuendelee kwenda kuona kinafanyika nini. Wametuthamini, lakini pia wameona walianzia Bihawana. Kwa hiyo baba padri na wale yote tumelichukua, tulifanyia kazi. Imani kubwa tu, mjiandae, uwakilishi utakuwepo. Asanteni na Mungu awabariki.
Basi nami kwa mara nyingine tena ni shukuru paroko parokia hii na mapadre wanaohudumu hapa au ni baba hapa. Tunashukuru sana kuweza kutukaribisha hapa parokiani Bihawana. Kama ambavyo mmesikia, miaka 100 iliyopita walikuwepo masista wa Konsolata hapa, na leo tena tunapoadhimisha miaka hiyo 100 wamekuja masista wengine wa Konsolata mahali hapa. Ninyi masista wa Konsolata mliofika hapa mmeweka historia nzuri kabisa kwa wenzenu watakaokuwa hai baadaye wakiwa wanafanya miaka 200, itaonekana tena wakati wa jubilei ya miaka 100 mlifika mahali hapa. Binafsi naamini hata waamini hawa basi tunawaombea muendelee kudumu katika utume wenu. Basi mimi kwa majina naitwa Padre Michael Mile, ni padre misionari wa Konsolata na hudumu katika parokia ya Bikira Maria Konsolata Manda, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Karibuni sana Manda, na naomba mtuombee pia tuendelee na utume. Msimame sasa tumalizie.
Basi tuwaweke katika mikono ya Mama Bikira Maria masista wa Konsolata wanaoadhimisha jubilei ya miaka 100. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mwenye heri Sister Irene Stefano,
Utuombee.
mwenye heri Sister Leonela.
Utuombee.
Raha ya milele uwape, e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Roho za ndugu zetu marehemu zipumzike kwa amani.
Amina.
Bwana